Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali inajivunia mafanikio makubwa ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, mafanikio ambayo yametokana na uwekezaji mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya na kuleta mageuzi makubwa katika sekta hiyo. Waziri Mhagama ameyasema hayo wakati akizindua rasmi kliniki za JKCI Oysterbay na Kawe, na kusisitiza kuwa kliniki hizo mbili ni kielelezo kwamba JKCI inayaishi maono ya Mheshimiwa Rais na kwamba wizara yake itaendelea kuisaidia taasisi hiyo kuendelea kutoa huduma za kibingwa bobezi kwa Watanzania na mataifa mengine.
Hapa tumeshajithibitishia JKCI, sasa mmeshatutoa, mmeshatupeleka viwango vya juu, na wala mimi sina shaka, na kama serikali hatuna shaka kabisa. Tukiongeza nguvu kidogo tu, taasisi yetu itapata utambuzi sio tu ndani ya bara la Afrika, lakini tutaitambulisha kwa kiwango cha juu hata nje ya mipaka ya bara la Afrika. Kwa hiyo tuko tayari, tutasaidiana na tunaamini kabisa hospitali yetu sasa hapa tulipofika tuna uwezo wa kutoa huduma zenye hadhi ya kidiplomasia. Hatuna shaka sasa uwezo huo mnao. Hongereni sana.
Awali katika hotuba yake ya utangulizi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya JKCI Dr. Peter Kisenge amesema kiasi cha shilingi bilioni 2.2 zimetumika kukamilisha kliniki hizo na kusisitiza kuwa taasisi hiyo imejipanga kutoa huduma za kiwango cha kimataifa na kwamba muda si mrefu taasisi hiyo inakwenda kuikomboa Afrika katika swala zima la matibabu ya moyo.
Vifaa vitakavyokuwepo hapa ni vifaa vya hali ya juu. Mashine hizi zitakuwa ni mashine zenye artificial intelligence, na utakuwa mtu ukifanyiwa mfano echo machine inaweza ikagundua tatizo lako na ukaweza kusaidika. Kwa hiyo ni mashine ambazo zina hali ya juu sana, na hii ni kazi ambayo ameifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi. Lakini vile vile tutakuwa tunatumia teknolojia ya hali ya juu. Tutakuwa tunafanya teleconsultations. Unaweza ukawa Malawi, ukawa Zambia, ukawa nchi yoyote, ukaweza kupata consultation ya daktari yoyote wa taasisi yetu hapa. Una login, unaingia na unapata consultation na kila kitu. Kwa hiyo tutakuwa ni kliniki ambayo yenye teknolojia ya hali ya juu. Mheshimiwa Waziri, taasisi yetu imekuwa kimbilio. Huwa nawaambia baba wa taifa alikomboa Afrika katika nchi mbalimbali. Taasisi ya moyo inakwenda kukomboa Afrika katika masuala ya moyo. Tunavyoongea sasa hivi kuna nchi zaidi ya 20 zinakuja kwenye taasisi yetu.
Naye Profesa Mohamed Janabi ambaye ndiye aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya JKCI na ambaye sasa ni mkurugenzi mtendaji wa MNH amesema ni ukweli usiofichika kwamba kwa sasa JKCI ndio taasisi bora namba moja Afrika Mashariki kwa ubora wa tiba na upasuaji wa moyo, na kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa sasa Dr. Peter Kisenge na madaktari wote kwa kazi kubwa wanaoendelea kuifanya na kuifanya taasisi hiyo kuendelea kuwa bora Afrika.
Mkurugenzi Dr. Kisenge amelieleza vizuri tulipotoka 2008 tukifanya kesi 100 kwa mwaka mzima, tukahamia kwenye taasisi 2014 tukaenda kwenye kesi 300. Baada ya hapo ni history, tumekwenda 3000 na sasa hivi ndo namba unazozisikia kwa ukanda wetu huu wa Afrika. Ni kitu ambacho ni muhimu sana wanahabari muelewe. Taasisi yetu ya moyo inayoongozwa na Dr. Kisenge kwa magonjwa ya moyo ndio taasisi kubwa kuliko nyingine yoyote kwenye bara letu la Afrika. Na nalisemea hili, naomba msichanganye. Hii ni taasisi ya serikali. It's a public hospital. Ni tofauti, sihitaji kutaja nchi jirani hizo, unaongelea hospitali za private, lakini siasa yetu kama mnavyoelewa ni private public partnership. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu kwetu vile vile, lakini kwa nataka ku underscore kwamba this is a government hospital, na namshukuru sana Dr. Kisenge.
Leo tunazungumzia karibu saiti tatu hapa Dar es Salaam ambao zitapunguza ule msongamano mkubwa ambao uko kule mjini JKCI. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru sana sana madaktari. Mheshimiwa, kitu kimoja labda ni muhimu sana wanahabari wakielewe. Hawa madaktari wote walioonyeshwa hapa juu tumeanza nao 2008, hajaondoka. Tumepoteza daktari mmoja tu ambaye madaktari wote wengine wako hapa hapa toka tulipoanza.
Hafla hiyo ya uzinduzi imehudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo mabalozi, mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO na washirika na marafiki wa JKCI.
Informative TV, we believe in knowledge.